Ni milioni 10. Juzi nilikuwa na kikao na GSM na Taifa Gas, nilikwenda kama msemaji na afisa mhamasishaji kuwahamasisha na wao kama sponsors wanyanyuke wanapoona matokeo mabaya, bidhaa zao hazitatoka. Wanapoona matokeo mabaya, ina maana Taifa Gesi haitanunulika, na brandi kubwa kama Yanga lazima iendane na matokeo positive ili kuepusha sijui Yanga inadaiwa, sijui wachezaji hawalipwi, sijui nini. Hayo yote ni maneno. Kwa hiyo tukakubaliana, wakanambia tutafanya kitu, na jana tukarusha kupitia mtandao wa club, Instagram na Facebook na Twitter, na tukafikia makubaliano kwamba leo watafanya kitu. Kwa hiyo wameweka kibunda cha shilingi milioni 10, na zile pesa niliondoka nazo mimi nilizishika mwenyewe mkononi, isije ikawa ahadi hewa. Umenielewa vizuri? Na tumekuja, nilikuwepo, wamekabidhi kwa sababu I'm the man behind the scene, lakini in front of the scene inapokuja kwenye kuzungumza kuhusiana na sehemu yangu, lakini ninapo coordinate kitu sitaki kujigamba na kujisifia, lakini tunapozungumza kile kizuri ya brand chapa GSM, ni sisi wana Yanga kuikubali brand chapa GSM, kuikubali Yanga yao kwamba Yanga yao wana Yanga ndio hii. Yanga inapokea mabadiliko kutoka pointi 0, mwanzo hesabu ukaja moja, hesabu inakamilika kuwa ni hesabu tatu. Kwa hiyo tatu za kwanza zimepatikana, tunatoka nafasi ya 19 mpaka nafasi ya 10. Of course hapo hapo katikati tutasimama katikati, na break inayofuata tunasogea mpaka nafasi ya tatu mpaka kwenda kukaa sehemu ambayo Yanga inastahili kukaa. Na imani Yanga ilipokuwa na dhiki, njaa, misukosuko ilishika nafasi ya pili. Sasa guess what, kwa Yanga hii ambayo ipo chapa GSM, wapo Azam TV, yupo Sport Pesa na wapo Afya. Vuta picha.
Wanasema Yanga imekuwa kama pilipili hoho. Anaposti hivyo moja kati ya wasemaji wa upande wa pili. Yanga kama pilipili hoho ni kubwa kweli kweli, lakini haliwashi. Unasemaje kuhusiana na hili? Mimi nataka tuzungumzie kwa upande wa pili. Unajua kuna maneno ambayo yanazungumzwa Nugaz yana kama shombo fulani hivi. Sijui yanatia hasira. Unazungumzaje?
Mwenye akili timamu huwa hajibu vitu vya kijinga. Imetosha.
Upaswe kuwajibu.
Unajibu vipi? Tushasema kila msemaji asemee timu yake. Sasa mbona unasema ya kwetu? Fanya ya kwako. This is big brand. Semea ya kwako, usishoboke. Hii Yanga ya kwetu. Nataka kusikia shangwe wana Yanga. Oh! Hiyo ndio Yanga sasa.